Nijuze nikujuze, tujuzane zaidi.
Zaidi.
Jenovela Mwakalebe, sasa nataka nikujuze nakujuza ya kwamba yawezekana una changamoto fulani kwenye mwili wako, changamoto ndogo tu lakini yenye kuonekana,
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Yawezekana sikio likawa limepinda, pua ikawa imeangalia juu, changamoto tu fulani fulani za baadhi ya watu, maumbile na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Ndio.
Unaambiwa changamoto ya maumbile yako inaweza yakawa fursa.
Mm. Mhm.
Unajua hilo?
Ndio.
Changamoto ya maumbile yako inaweza yakawa fursa.
Mhm.
Kwa hivyo changamoto unayopitia muonekano wako, usijilaumu, kwa nini mimi nimekuwa hivi?
Mhm.
Kumbe wewe ni fursa sehemu fulani. Ukiwa pale unakuwa maarufu kupitia ile ile changamoto uliyokuwa nayo. Ndio kitambulisho chako, ndio identity yako. Kwa hivyo kupitia ile inaweza ukawa unique sehemu fulani.
Mhm.
Yesu ukawa the best. Kuna watu 100 ukawa wewe ndio pua yako peke yako inaangalia juu. Unajua ile, basi unakuwa mtu special. Au kwenye watu 1,000 wewe hauna pua. Watu wasiokuwa na pua kwa Kiswahili tunawaita toinyo. Toinyo. Yawezekana ukawa toinyo, hauna pua, unapumulia mdomo na mambo kama hayo. Lakini sasa kwa nini mimi sina pua? Kumbe kuna sehemu wewe ni mtu special. Kama hivi nilivyokuambia toinyo.
Mhm.
Wakiitwa matoinyo hapa Tanzania sidhani kama wanafika hata watu 100. Yes, mtu asiyekuwa na pua anaitwa toinyo.
Mhm.
Sasa nakujuza ya kwamba huko nchini
Mhm. Ndio. Italia ko Italy, ehe.
Italia bwana, kuna kijiji kimoja kinaitwa Piobbico.
Piobbico.
Piobbico huko ni Italia, nchini Italia kuna kijiji kinaitwa Piobbico.
Ehe, Italy, ehe. Mhm.
Ni kijiji kizuri kama Green City kule,
Ndio, kama Green City Mbeya.
kama Mbeya kule, mji ambao umetulia, mji ambao umepoa, ukijani mwingi, hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri.
Ehe. Ukijani mwingi sana. Ehe. Kabisa kabisa, milima mizuri kabisa.
Sasa unaambiwa katika hicho kijiji cha Piobbico hapo, kila mwaka watu wanafanya sherehe kwenye kijiji hicho, sherehe ya watu wenye sura mbaya.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ah.
Wanafanyiwa sherehe kubwa kweli kweli, watu wenye sura mbaya.
Ehe.
Mtu na sura ya ovyo ukifika pale bwana, anaambiwa wewe ndio the best, kaa hapa. Mnawekewa sherehe kubwa, mnawekewa sherehe inayofana, mnakula, mnafurahi, mnapiga picha.
Misosi misosi, eh. Minyama nyama.
Watu maarufu wakubwa wanatoka huko nchi za mbali wanakuja pale kupiga picha na watu wenye sura mbaya.
Ndio.
Yes, kwa mimi nataka nipige picha na wewe, yani kama vile ndio watu maarufu wale. Tupige picha.
Jamani.
Watu wenye sura mbaya wanapata faida kweli kweli huko unaambiwa.
Italy huko.
Huko Italy, katika kijiji cha Piobbico huko.
Mhm.
Unaambiwa watu wenye sura mbaya ndio imekuwa kama sehemu yao sasa kuingiza pesa, sehemu ya kitega uchumi kupata pesa. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba changamoto unayopitia, maumbile yako unayopitia, kuna sehemu yeye unaweza ukajidharau, kumbe Mungu amekufanya vile ili uwe sehemu fulani, uwe so special.
Aha. Mhm. Unaweza ukajidharau. Kumbe special. Mhm.
Sehemu fulani unaweza ukawa fursa wewe kwa watu wakasema wewe wow, mtu wewe special unique, naweza tukakutumia kwa sehemu fulani fulani na ukapata pesa.
Mhm. Ndio. Kona mimi nitasafiri kwenda Italy, ninakomwe hapa.
Wewe unakomwe, unakomwe kama gawanya, unakomwe kama gawanya.
Mm. Ninakomwe. Itabidi niende Italy na mimi.
Yes, na wewe bwana ukiwa na komwe lako hilo, jua likipiga, hata jua likupigi kwenye macho, komwe ni kubwa linazuia mpaka macho.
Eh.
Kwa hiyo jino una komwe kiasi ya kwamba komwe linazuia hadi macho hapa.
Ninakomwe kabisa yani.
Mvua ikinyesha maji hayakufikii wewe katika macho, eh? Komwe si kubwa linazuia mvua.
Haki ya Mungu.
Mvua ikinyesha haikupati.
Nitaenda Italy na mimi.
Kwa hiyo huko Italy, Piobbico huko mambo mazuri kweli kweli, watu wenye sura mbaya wanapata huko mambo mazuri, wanapata fedha kweli kweli huko.
Mm. Mambo mazuri, wanaingiza fedha, ehe.
Watu mashuhuri kutoka nchi mbalimbali wanakwenda katika kijiji cha Piobbico huko kupiga picha na watu wenye sura mbaya, na watu wenye sura mbaya wanapata kipato kupitia hao watu wafanya biashara wakubwa.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo changamoto unayopitia, kitu kidogo ambacho unaona kwamba mwili wangu una changamoto fulani, no, hiyo ni kuna sehemu na fursa kubwa.
Ndio. Usikate tamaa. Mhm. Kuna fursa Italy.
Kwa hivyo hiyo ndio nijuze nikujuze, tujuzane zaidi.
Nikujuze ya leo zaidi. Mm.
Hakika hiyo ni nikujuze nzuri kabisa huko nchini Italy.
Italy. Mm.
Nijuze nikujuze, tujuzane zaidi.
Zaidi.
Jenovela Mwakalebe nimekujuza.